Turejee hapa halmashauri ya mji Kondoa ambapo wakala wa misitu Tanzania TFS wamefanya doria katika hifadhi mojawapo iliyopo hapa Kondoa, ambapo katika doria hiyo wamepata kubaini kilimo cha bangi ambacho kimekuwa kikiendeshwa maeneo hayo. Taarifa zaidi na Mwasiti Idi.
Akizungumzia kilimo hicho haramu katika hifadhi hiyo, mhifadhi misitu wilaya ya Kondoa Bwana Stadi John Kasekwa amesema kuna changamoto mbalimbali zinazoweza kutokea ikiwa hifadhi haitahifadhiwa kiuadilifu.
Changamoto kubwa ya huku ni kwamba jiografia ya huku kama ulivyoona, mazingira yao kama ulivyoona wewe mwandishi wa habari, tumefika hapa kwa tabu sana. Na tunavyofanya doria za mara kwa mara huku, hawa wananchi wa huku ni wazoefu sana katika maeneo haya. Kwa hiyo mara nyingi sana kilimo kama hiki wanakifanya usiku. Kwa hiyo unakuta bangi imeshapandwa tayari. Lakini sasa ili kukomesha hiki kitu, hiki kitendo hiki, lazima tufanye doria wakati wa kilimo, wakati wa bangi zinavyokuwa, ili tuwa discourage wale wananchi wasiendelee kulima maeneo haya. Ulikuja wakati wa kiangazi wakawa wanaandaa mashamba. Kila tunavyovizia, kila tukifanya patrol huku unakuta kwamba wanakuja usiku wanalima mashamba yao na kupanda bangi usiku. Kwa hiyo sasa tumeamua kuja sasa hivi ili tuteketeze hii bangi waliopanda usiku.
Ameendelea kwa kusema kuwa misitu ya Kondoa ina ulinzi wa kutosha isipokuwa baadhi ya maeneo huingiliwa na wananchi wasio waadilifu, na kusema kuwa mwaka jana walifanikiwa kuteketeza bangi hiyo katika maeneo hayo hayo, ambapo kwa upande wao wataendelea kuweka ulinzi na usalama katika hifadhi hizo.
Mwaka jana tuliteketeza bangi upande huu, kanda hii huku. Tumefanya survey, hakuna bangi tena kule. Wamehama, wamekuja huku. Bado tunawafuata, tutahakikisha kwamba maeneo yote haya msitu yako salama. Kwa hiyo hizi ndio changamoto kwamba wanalima usiku, lakini bado tunakabiliana nao kama hivi. Kikubwa zaidi ni elimu, ni elimu kwa wananchi. Tusaidiane kuelimisha jamii kuhusu kwanza madhara ya kilimo cha bangi, kwamba baada ya kuvuta bangi tunategemea nini, wananchi watakuwaje. Ndio maana unakuta mauaji ni mengi kwa sababu watu wanavuta bangi. Wizi ni mwingi na nguvu kazi pia tunapoteza nguvu kazi ya taifa, ambalo sasa vizazi vijavyo vitakosa nguvu kazi. Taifa litakuwa halina nguvu kazi tena.
Mimi ni Mwasiti Idi, Dira ya Maendeleo, One Step Media na Kondoa Cable Television.
Shukrani.